Breakfast CV.
E bwana, ndio kihivyo. Karibu tena, ni wakati wa kuangalia Wasifu CV, si ndio eh?
Ndio, ndio.
Teuzi mbalimbali ambazo zinaendelea kufanyika zinatufanya sisi tukupe majukumu duties and responsibilities.
Mm.
Tunakumbuka pale Arusha tayari kuna mkuu mpya
Eh. Mimi narejelea yale maneno ya Mheshimiwa Rais kwamba ulichopewa hakikutoshi jamani.
kwamba
Zanzibar wamefika 23 ambao wanawania nafasi ya urais, lakini wote wametoka kwenye nafasi mbalimbali. Sasa swali langu naungana na Mheshimiwa Rais, hazijawatosha.
okay. Kwenye laini ya simu tupo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma, Mama Christina Mndeme. Habari za asubuhi Mheshimiwa Christina Mndeme.
Salama tu, mmeamkaje?
Sisi ni wazima kabisa. Vipi hapo Ruvuma jamani? Mmeamkaje? Hali ya hewa?
Tumemshukuru Mungu, sisi hali ya hewa huku ni baridi.
Kwa kweli.
Sisi ni baridi kwa kweli, wakati mwingine inafikia nyuzi 14,
Okay.
14, 15.
Si mchezo. Huku kwenye mamlaka ya hali ya hewa ya TMA si uone mkoa wa Ruvuma ukitajwa, tunadhani mitambo labda itakuja itafungwa. Kwa mama yetu pale Dr. Helen Kijazi labda atakuja kufanya mambo ya kuenea mkoa mzima. Sawa, sasa tuko katika CV Mheshimiwa Mndeme, hebu tujuze, tuanze na hapa. Hivi mkuu wa mkoa ni nani?
Christina Mndeme.
Yani mkuu wa mkoa, mtu akisikia mkuu wa mkoa ni kiongozi wa aina gani? Yani definition ya mkuu wa mkoa RC.
Mkuu wa mkoa division yake ni kiongozi mkuu wa shughuli zote za serikali ndani ya mkoa.
Okay. Kwa maana kwamba
Kwa hiyo mimi ninafanya shughuli zote za serikali ndani ya mkoa, ndio kiongozi mkuu wa serikali, wa shughuli za serikali ndani ya mkoa.
sawa sawa. Kwa maana kwamba wewe hapo kama wewe Mheshimiwa Mndeme, wewe ndio kiongozi wa serikali ndani ya mkoa wa Ruvuma, shughuli zote za kiserikali, si ndio?
Ndiyo.
Sawa sawa. Na majukumu ya mkuu wa mkoa yanakuwaga yepi ya sasa?
Majukumu ya mkuu wa mkoa yameainishwa katika sheria ya mikoa, yani ni Regional Administration Act ya mwaka 1999.
Ndio.
Hii sheria hii ndio imeelezea majukumu ya mkuu wa mkoa. Kama tunavyofahamu, mikoa imeanzishwa kwa mujibu wa sheria mbalimbali ikiwemo sheria kuu, yani katiba ya nchi.
Kwa mfano wewe Mheshimiwa Mndeme sasa hivi ukiwa unaelekea ofisini, ukifika cha kwanza kufanya huwa kinakuwaga ni nini ya sasa pale ofisini kwako?
Cha kwanza kwanza naangalia usalama wa mkoa. Je, mkoa mzima uko salama?
Ndio.
Okay.
Kwa sababu usalama ndiyo kipaumbele changu. Kwanza ni cheki, je, mkoa mzima upo salama? Ushajua tu mkoa wote upo salama, basi kinachofuata ni shughuli nyingine. Kwa nikiingia tu ofisini, na hata sio kuingia tu ofisini, hata kabla sijalala nijue hivi nakwenda kulala, mkoa uko salama? Nimelala nimeamka, je, mkoa upo salama? Kwa sababu tukumbuke kuna wengine kama hivyo, wewe mko nyie hapo EastAfricaRadio mnafanya kazi, lakini kuna watu wanakesha ili nyie muweze kuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Ni kweli. Ni kweli. Kwa hiyo
Kwa hiyo ni jukumu langu kuhakikisha mazingira ya kuwa salama na yenye amani, watu waende shamba, watu waende sokoni, watu waende wakafanya shughuli zao mbalimbali wakiwa salama.
Aha. Baada ya hapo kuna mafaili hapo mezani.
Mimi kipaumbele changu kwanza ni usalama.
Aha.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo nje ya jukumu la kiusalama kuna vitu gani vingine ambavyo huwa ni majukumu yako ya kila siku?
Nje ya shughuli zangu za kiusalama, majukumu mengine ya kila siku ni mengi sana, ni mengi sana kwa sababu kuna shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zinafanyika ndani ya mkoa,
Okay.
shughuli za kilimo, shughuli za uvuvi, shughuli za mifugo, shughuli za kibiashara.
Hizo ni shughuli mbalimbali ambazo ninapaswa kuzisimamia, lakini zingine pia kwa sababu zimeainishwa katika sheria.
Sawa sawa.
Mkuu wa mkoa yuko serikali kuu, lakini pia kuna shughuli ambazo ziko serikali za mitaa, yani kwenye halmashauri.
Sawa. Katika kutatua kero za wananchi huwa kuna nini unafanyaga? Ni mikutano ama kuna utaratibu gani unao?
Yani kwa kutatua kero za wananchi, kwanza nazitatua kwa kuwatembelea wananchi kule waliko na kuongea nao na kusikiliza kero zao, kama hivi ambavyo niko katika ziara ya mkoa na nimeanza na wilaya ya Nyasa jana, leo tutakuwa wilaya ya Mbinga. Natembelea pia kuhakikisha kwamba nasimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kuhakikisha kwamba inatekelezwa kama ilivyopangwa ndani ya bajeti, inatekelezwa, lakini imetekelezwa kwa viwango vipi. Lakini vile vile naweza katika kusikiliza kero za wananchi, unaweza ukawafuata kule waliko, na wengine wakati mwingine wanakufuata ofisini kwangu, kwa sababu mimi ofisi yangu nimeifungua kila siku, ni siku ya kusikiliza kero.
Safi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa kifupi labda tuhitimishe, tumesikia jana kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba viongozi kama nyinyi mridhike hapo kimadaraka. Wewe binafsi labda ulikuwa na nia yoyote ile ya kujaribu kutia nia Mheshimiwa, 2020 ndio hii Oktoba inakuja?
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Kwanza mimi niseme namshukuru Mungu sana kwa nafasi hii niliyoipata, kwani sikutegemea.
Okay.
Ndio maandiko yanasema Mungu humteua mtu wake tangu akiwa tumboni kwa mama yake.
Ndio.
Kwa sababu mimi Mungu aliniteua, nasema tangu nikiwa tumboni kwa mama yangu. Kwa hiyo nafasi nilipata mimi kwangu nasema ni zawadi kutoka kwa Mungu. Aliniinua kupitia mtumishi wake Magufuli.
Amina.
Kwa hiyo nimelizika sana, na ndio hamtonisikia hata siku moja. Mimi nimepanga kwenda kugombea. Nimelizika sana na namshukuru sana rais wangu kuniamini na kunipa nafasi hii kubwa. Sasa mimi jukumu langu ile alonipa, kwanza mimi ni kuhakikisha kwamba namwakilisha rais wangu vizuri katika mkoa huu ambao kwa kipande hiki ambacho amenimegea mimi.
Amen.
Kipande hiki ni cha kwake yeye Mheshimiwa Magufuli, ila akanimegea mimi kwamba nikiongoze kwa niaba yake.
Kwa hiyo hatutakuona kwenye kupanga foleni matarumbeta haya haya, kwa sababu Mama Mndeme ninakuona hapa kwenye tovuti ya TAMISEMI unabeba matofali, unachapa kazi wewe mheshimiwa.
Ndio, mimi ninachapa kazi sababu nimetumwa kufanya kazi, sikutumwa kugombea.
Bwana we. Kwa hiyo una wito gani kwa viongozi?
Mimi mtaniona kwenye hiena hiena natafuta kura za Mheshimiwa Magufuli na kura za wana CCM, madiwani na wabunge.
Ndio.
Hapo mtaniona nawatafutia kura kwa wananchi.
Haleluya.
Lakini umeridhika na cheo chako eh?
Sana nimeridhika zaidi ya 200%.
Upo vizuri mama.
Na wala sina mpango wa kugombea popote pale, kugombea jimbo wala viti maalum wala chochote. Sina mpango huo, na wala hata ndoto sijawahi kuota.
Mheshimiwa Christina Mndeme, ubarikiwe tena na tena, na tunakutakia ziara njema leo. Unaelekea wilaya ya, umesema ya Mbinga.
Mbinga.
Jana nimefanya wilaya ya Nyasa, leo na asubuhi hii naelekea wilaya ya Mbinga. Leo katika ziara ya kukagua utekelezaji wa miradi katika sekta ya maji, ili tuwaondolee kuangalia jinsi gani tunaondoa kero ya maji kwa wananchi wetu ndani ya mkoa wetu, ukizingatia Mheshimiwa Rais amekwisha tuletea shilingi bilioni 30 ndani ya mkoa za utekelezaji wa miradi ya maji. Kwa hiyo jana nilikuwa natembelea miradi, nashukuru katika kijiji cha Chimate kiko huku Nyasa, mradi tayari umeshakamilika kwa 90%. Kwa hiyo kijiji ambacho hakijawahi kupata maji tangu nchi imepata uhuru, lakini Magufuli ameweza, amewaletea milioni 50 na sasa ameongeza milioni 390 za mradi wa maji katika kijiji hicho. Tumeanza na kitongoji cha Mingohi.
Asante sana.
Ndio.
Tunakushukuru Mheshimiwa RC. Asante sana kwa muda wako na tunakutakia majukumu mema kabisa siku ya leo.
Mtakuja lini Ruvuma?
Rita Chualo kwake ni Nyasa. Sisi tutamtumia Rita Chualo hapa. Wewe endelea kuwasiliana naye namba yake, na tunaomba utupokee, na tuna mpango wa kuleta pedi huko na namthamini. Sawa?
Sawa, mwambie aje Kabisa, aje ale mbufu.
Mbufu. Baadaye atakuja kuniambia ataingia hapa saa 2. Haya, mzee wa mbufu, asante. Asante sana. Haya jamani, ni Mheshimiwa RC huyo Christina Mndeme.
SupaBreakfast CV. SupaBreakfast.
96.8 EastAfricaRadio Musoma.